Washakuja. Kwa hiyo kweli wakubwa walivyokuja, akaanza shughuli yake, akachukua wembe akanichanja chale mbili hapa kwenye chembe hapa ya kifua changu, akachanja pale chacha. Alivyochanja tayari akachukua kama majivu hivi ambayo ni meusi, akayatemea mate, afu akachukua akayapaka kwenye kidole gumba, afu akanipaka hapa kwenye chembe hapa. Alivyopaka then alivyomaliza akachukua usinga wake akanipiga kwenye mkono wa kushoto, kwenye mkono wa kushoto huku kwenye kinani hapa
Mm. Hichi hapa kigimbi, sijui ni kinini hichi, kitonge wengine wanasema.
kigimbi ya hichi kitonge, kila mtu anatamka anavyoweza. Kwa hiyo alivyonipiga hapa, akanipiga tena, akanipiga tena, afu akanichukua akanipaka dawa. Alivyonipaka dawa, alivyotupaka dawa pap, akachana na wembe pap, pakachanika hapa kidogo. Kuchanika hapa kidogo, damu ilivyotoka tu, akachukua tena yale masizi, afu akachukua na kama kiilizi fulani hivi kidogodogo, akavichangana vyote kwa pamoja, akavifunga hapa.
Kwenye hapo sehemu alipokuchana.
Ehe, akavitumbukiza afu akavifunga. Kwa hiyo pakawa
Mm. Endelea.
kama pana hivi ambayo imechanika. Kwa hiyo ile sehemu ilivyochanika hapa,
Mm.
alivyotumbukiza hakushona na kitu cha aina chochote. Alichokifanya tu yeye akaamua kufanyaje? Akaamua kufunika na kitambaa, akafunga na kitambaa hapa, akasema hapa patapona, lakini ndani ya siku 7. Baadaye alipomaliza,
Yaani umechanwa ndo kawekwa hiyo ilizi kwenye mkono wa hapa,
alafu hapa kwenye mkono wa kushoto
ndo hapa kama pamechanika hivi.
hapa.
Mhm.
Kwa hiyo alipofunga hapa sasa akasema ndani ya siku 7 patapona.
Mm.
So unaona kama pana alama fulani hivi ya mchano hapa.
Kakovu fulani.
Kwa hiyo hapa palikuwa pana ilizi ambayo imetumbukizwa.
Mbona kama kovu ni la moto hivi, sio kama vile la nani?
Ya, linaonekana kama ni la moto kulingana na ngozi yenyewe, lakini ni wembe huu umechanwa hapa. Kwa hiyo hapa ndipo alipotumbukiza.
Mm.
Sasa akasema sasa hapa kinachofuata tena itakuwa ni dawa nyingine ya pili inayoendelea.
Mm.
Huku unaendelea kufanyaje? Kusikilizia haya ili kovu hili likifutika tutaondoka.
Mm.
Kweli tukashinda siku ile. Siku ya pili yake asubuhi akanituma dawa. Akaniambia nenda sehemu fulani, kuna mti fulani, nenda kachimbe dawa. Kweli nikatoka pale, kaenda nikachimba dawa, nikarudi. Akaniambia sasa sawa, tungoje usiku tukafanye shughuli yetu. Kweli nikalala. Baada ya kulala mchana ule na napumzika sasa, maanake maumivu kidogo yalikuwa ni makali, maana alinichana, kwa hiyo nikawa na maumivu kidogo. Sasa baada ya kufika usiku ile, muda ulivyofika, akaniambia sasa twende kazini sasa. Kweli nikaona tunazunguka nyuma ya nyumba, tunateremkia kule sasa, tunaelekea kule kwenye makaburi.
Mm.
Sikuwa najua ni kitu gani ambacho kinaenda kufanyika, ila tu aliniambia twende. Kweli tulipofika pale kwenye makaburi, nikaona anatazama tazama, anatazama tazama, akaenda kuna kaburi moja hivi ambalo lilikuwa linaonekana kabisa, yani hili kama sio leo mchana basi lina siku moja yani mtu amezikwa na siku moja ama siku mbili, yani ilikuwa ni bichi bado, jipya.
Yaani kaburi jipya,
Hata ile kufunikiwa ilikuwa bado, yani ilikuwa tu ni udongo tu,
hata mchanga hata ule udongo nao ni bado naona kabisa huu mbichi mbichi
unaonekana kabisa mbichi mbichi, huu sio wa muda mrefu. Kwa hiyo basi nikaona mganga akazunguka ya kwanza, akazunguka raundi ya pili, akazunguka raundi ya tatu, akapiga chini usinga pa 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 kwenye juu ya kaburi pale. Akazunguka tena raundi ya pili, ya raundi ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Nikaona anazunguka anapiga, anazunguka anapiga, anatemea mate, anazunguka anapiga, anatemea mate. Sasa mimi sielewi kinachoendelea, nakaa namwangalia tu. Anazunguka anapiga, anatemea mate, anapiga, anatemea mate. Mwisho wa siku ile ilipofika raundi ya 12 anapiga hivi anatemea mate, katokea mwili wa marehemu.
kutoka ndani ya lile kaburi.
Ni mdada ambaye alikuwa amezikwa.
Mm.
Mimi nikashtuka kwanza, nikataka kukimbia.
Mm.
Nikasimama nikamwambia sasa mganga unataka kufanya nini? Akasema hii ndio dawa ambayo tunataka tufanye. Kwa hiyo naomba unisikilize ninachokuambia ni nini. Tumalize shughuli hii tuondoke.
Nikamwambia sawa, tunafanyeje sasa? Kwa hiyo nilipomuuliza tunafanya, akasema sasa hapa kinachotakiwa kufanya unatakiwa uingilie kimwili huu mwili.
Yaani ulale naye
Nikamwambia ehe, nikamwambia hapana, haiwezekani mganga. Hicho ni kitu kigumu sana, mimi siwezi kufanya hivyo. Akanambia yani hapa ukitaka mimi nife na wewe ufe, tuachie katikati hii kazi. Takiwa tu uimalize hii shughuli. Nikamwambia mganga, hicho ni kitu kigumu sana. Mwili kula hapana bwana, marehemu kabisa hapana.
marehemu kabisa.
Bora angekuwa mzima. Hapana bwana, mimi siwezi kufanya hivyo. Tukawa tunabishana pale, akasema tukawa tunabishana ama unafanya kazi. Na nilikwambiaje? Nilikwambia kwamba unapoanza kazi lazima umalize. Kumbuka masharti ya mwanzo tuliowekeana. Alivyoniambia vile nikaona sasa hapa sina ujanja.
Ugumu hasa ulikuwa kuingia wewe ni kwa sababu yule alikuwa ni marehemu
Yule alikuwa ni marehemu na naanzaje kwanza kumwingilia?
au labda alikuwa anaonekana muonekano wa kutisha, labda au labda ni mzee sana au ni mdada mzuri tu.
Hapana, ni binadamu tena ni mdada mzuri kabisa.
Mm.
Yaani ni mzuri, mdada ambaye ni mzuri, hana shida. Sasa issue inayokuwa inanitesa mimi ni marehemu. Nikaa najiuliza naanzaje kumuingilia marehemu, si nitakuwa sina akili? Ni dawa aina gani? Mbona sijawahi kuona dawa za namna hii? Lakini mganga ndo ananiambia hii ndio dawa ya mwisho na ndo dawa itakayomaliza shughuli zako.
Mm.
Kaambia mganga, bwana, hii kazi ngumu sana bwana. Hebu nijaribie, nitafutie tena dawa nyingine. Akasema hapana, hii tushaianza na huu mwili hauwezi kurudi mpaka wewe umalize kazi hapa. Nikaona sasa sina ujanja, akasema sasa nifanyeje?
Mm.
Lakini nikaa nafanya kishingo upande sana, sababu moyo wangu yani, kwa kweli kwa pale moyo wangu haukulizika. Na sijui kwa nini haukulizika. Nafikiri labda ni kwa sababu alikuwa ni marehemu labda.
Mm.
Basi ikanibidi tu niuingilie kimwili. Kwa mara ya kwanza nauingilia kimwili mwili ambao ni marehemu yani.
Hisia zilikuja wapi wakati wewe mwenyewe ulikuwa unaogopa?
Hapana.
Ulipata wapi hizo hisia mpaka ukawa unaingilia nani?
Yani hata sielewi kama nilikuwa na hisia ama la. Lakini nilijikuta tu yani
Au ni uchawi sasa naye akaamua kufanyia
nafikiri hivyo kwa sababu kile kitendo tu cha kumaliza tu pale ule mwili ukapotea pale pale.
Nataka kufahamu kuhusiana na pale ulipokuwa unafanya kile kitendo. Wanasemaga mtu akiwa amekufa labda mwili wake nao unakuwa unapoa. Yeye alikuwaje yani yeye huyo marehemu ulivyokuwa nani?
Yeye alikuwa ni wa moto. Yani alikuwa ana joto. Yani ana joto kabisa kama unavyoiona la binadamu.
Mm.
Ana joto kabisa yani. Wala kusema kwamba ni wa baridi, hapana. Lakini sasa mimi nashangaa huyu ni marehemu, anakuwaje wa moto? Yaani kile kitendo kile ndo kilikuwa kinanishangaza zaidi kwa wakati nafanya kile kitendo pale, kwa sababu nilikuwa nafanya yani sidhani kama hata nilikuwa nazo hizo hisia. Sababu yani mimi mpaka namaliza pale naondoka, lakini kitu ambacho nakikumbuka mimi kwamba hakuwa wa baridi.
Mm. Sasa ulikuwa yani inawaza, unajua mtu mfano akiwa hata kama akiwa amelala tu hivi, yani labda hajielewi au amezimia. Ni kwamba wewe pale ulikuwa yani unafanya fanya njia gani sasa mpaka pale? Ina maana sasa wewe ndio unamseti sasa pale vizuri au mganga anakusaidia kushikia?
Mimi ndo nilikuwa nashughulika. Mganga yeye alikuwa amekaa kama mshuhudiaji tu. Na tulikuwa mimi na mganga tu.
Na viungo vinakuwa vimekaza kabisa, ukinyanyua mguu unaenda.
Yaani alikuwa ni kama binadamu tu ambaye alikuwa amelala. Kwa ukimuinua hivi anainuka. Sasa sijajua mganga naye labda wakati anazunguka vile labda alikuwa anatafuta, alikuwa anafanya dawa yake. Manake sidhani kama nitakuwa ni labda nimefanya kile kitendo na marehemu, ama labda kulikuwa kuna namna yoyote pale ambayo nilikuwa nafanya pale, huenda labda nilikuwa nafanya na jini ama na kitu kingine chochote kile. Lakini mimi kwa taswira ambayo ilikuwa inaonekana pale ni marehemu ambaye alikuwa amefariki pale. Na kweli ukiangalia jina la yule marehemu kwenye yule msalaba ni jina la kike. Umeona? Kwa hiyo baada ya kumaliza tu pale ule mwili ukapotea. Nikaona mganga tena kazunguka, kazunguka akapiga usinga wake pale juu ya kaburi, akazunguka akapiga tena usinga juu ya kaburi. Alivyomaliza akasema sasa bado dawa ya kunywa. Hapa tushamaliza, bado dawa ya kunywa. Turudi nyumbani, kesho asubuhi utakunywa dawa. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi naondoka pale, nafsi yangu imefadhaika sana. Ni kweli nilikuwa na umafia wa kusema kwamba wa kuwadhulumu watu wanyonge, lakini kile kitendo mimi kilinisikitisha kidogo. Yaani nilikuwa na huzuni fulani, afu sikujua ule huzuni ulitokea wapi. Basi tukawa tumerudi nyumbani, mganga akaniambia usiwe na huzuni, ile ndo dawa ambayo tulikuwa tunataka tuifanye na hakuna namna yoyote ya kufanya, ilikuwa ni ile tu. Kwa hiyo Nashukuru kwanza umeifanya. Kwa hiyo unachotakiwa hapa tumalizie huu usiku, asubuhi tu majira ya alfajiri utakunywa dawa, alafu itakuwa sasa unasikilizia mkono wako, ukikaa sawa tu unaendelea na shughuli zako.
Mm.
Basi kweli usiku ulivyofika ule usiku sasa tukamaliza, ilivyofika asubuhi sasa mganga akaniamsha, akaona kaja na bakuli ina maji fulani hivi ambayo ushawahi kuona mitishamba ile imechemshwa, alafu yale maji yakabadilika rangi yakawa ya mizizi ile rangi kama kahawia fulani hivi.
Mm.
Ehe. Basi nikaa nakunywa, ni michungu kweli yani. Nikawa nakunywa, nikawa nakunywa, nilivyomaliza akanambia sasa kilichobakia unatakiwa uimeze hii ilizi. Nikachukua ile ilizi nikaimeza.
Ina ukubwa gani?
Ni kipande tu kidogodogo yani
Ah, yani kinamezeka bila kitu, bila kumezea na maji wala nini.
yani kinamezeka bila na maji. Na nilikimeza tu kiulaini kama ni sasa tonge ambalo umelichoweka kwenye mlenda na kulisukumiza mdomoni. Yani linateleza tu.
Alikuwa na shida.
Halikuwa na shida wala halikukwama sehemu yoyote. Kweli baada ya kumaliza pale akasema sasa inabidi ujitazamie, baadaye utaondoka.
Mm.
Yani baada ya kukaa sawa utaondoka. Kweli nilikaa pale nakumbuka kama siku 6 au 7 hivi kama sikosei. Ilipofika siku ya mwisho ile, mganga akaniambia sasa unaweza kwenda kuanza shughuli yako ya aina yoyote.
Mm.
Akanambia sasa masharti,
Wakati huo kidonda cha hapa kimefunga tayari.
kimefunga sasa tayari.
Umepona kabisa.
Yani ni kovu tu ya ile ambalo tu la kuonyesha kwamba hapa nilipata suluba fulani, lakini hakuna kidonda.
Mm. Hakuna kidonda tena.
Kweli nikawa nimefanyeje sasa? Nikawa napewa sasa masharti na mganga. Akanambia sharti la kwanza na ambalo ni kubwa kubwa, yani hili naomba ulizingatie tena popote pale utakapoenda, hata kama utatoka nje ya mkoa huu, hakikisha unachokiiba kabla hujakitumia uje utoe sadaka kwanza, alafu ndo ukitumie.
Mm. Mm.
Akanambia kama umeiba pesa uje utoe sadaka kidogo, afu nyingine ukatumie.
Mm. Kwa kiasi gani sasa?
Yani sasa hapo sadaka, unajua sadaka za waganga waga watajagi ni kiasi gani. Huwa wewe unaenda tu unatoa sadaka unaondoka. Umeona? Kwa hiyo kiasi utakachokiiba inabidi upeleke, mwenyewe anakuambia tunakifanyia dawa ili ukitumie.
Mfano sasa umeiba ng'ombe. Kwa pale unapeleka kama ni wawili sasa unapeleka mmoja ama unauza ndo unapeleka au unafanyaje?
Kama ni mmoja inabidi umpeleke hivyo hivyo mmoja, maanake akishaona kwamba ni mmoja, yeye atamfanyia tu dawa, atakuruhusu uende nayo ukamuuze, ila ile pesa sasa utakayoiuza ndo unatakiwa ufanyeje, uirudishe sadaka.
Mm.
Lakini kwanza hata kama ni mmoja unatakiwa umpeleke akamfanyie dawa, then ndo kama maanake uwezo ukawa umeiba ng'ombe ukae naye, lazima utamuuza. Maanake ukimuuza sasa ile pesa ile kabla hujaitumia tena inabidi utoe sadaka ndo uitumie.
Mm. Sasa huoni kama kuna ugumu hapo, kwa sababu wewe hukai maeneo hayo, ni lazima unaenda kufanya shughuli zako sehemu nyingine. Kuna njia gani ulikuwa ukitumia kupeleka kama ni mang'ombe au ulikuwa ukiiba sijui nini hela nini
Sasa pale ndo aliponifunga mimi nisitoke kile kijiji.
Au uliendelea kuishi hapo? Ah.
Niliendelea kuishi hapo kwa muda huo ambao nilikuwa nafanya kazi ya uchawi kwa kutumia uganga, ilinibidi niishi pale sasa tena. Nikaa natoka naenda hadi maeneo ya mijini mijini, narudi. Yaani naenda sehemu mbalimbali, lakini ni mkoa ule ule, si kwamba sivuki nje ya mkoa ule. Kwa hiyo ile kazi sasa ikawa ni mwanzoni ni wakati ananipa likawa kama ni sharti gumu sana kwangu.
Mm.
Nikasema taweza kweli?
Kwa ilikuwa ni lazima urudishe kwake.
Lazima nirudishe. Na hakuniambia kwamba usiporudisha itatokea kitu fulani. Ila tu aliniambia lazima ufanye hivyo.
Mm. Na alikupa sharti hilo tu.
Alinipa sharti hilo ambalo ni mimi naliona lilikuwa ni gumu sana kwangu kwa kipindi cha mwanzo, kwa sababu sikuzoea kuishi maeneo yale ya pale ya kijiji kile.
Mm.
Lakini sasa ilinibidi nifanye hivyo, niishi tena pale. Kwa nikarudi sasa Nikatoka kule kwa mganga nikaja kwa wanakijiji sasa huku nikatafuta makazi nikawa naishi.
Mm.
Nikawa naishi sasa kule kuna wafugaji. Unajua kuna wafugaji, kuna watu na biashara zao. Na kule nilikwambia kwamba kuna watoto wadogo tu wanamiliki vitu vizuri sana.
Vitu vizuri vya
Maana yake wana majumba, wengine wana pesa nyingi.
ni za kichawi ama kawaida tu?
Na nafikiri ni za kichawi kwa sababu mtoto mdogo sio za ulisi, sio za nini. Nikatafuta mwenyewe kwa umri ambao alikuwa nao, ilikuwa si rahisi sana.
Ni haviendani ya.
Yeah. Basi nikawa sasa ni mtu ambaye nimefungwa sasa na hilo eneo.
Mm. Mm.
Kweli nikawa nimekaa pale.
Mm.
Siku hiyo sasa ikatokea issue ya kwenda kuiba ng'ombe.
Mm.
Na hiyo issue nikawa nimeipanga na vijana wangu wawili. Yaani nilipata kampani ya vijana wawili ambao
Huko huko.
kweli tulifanikiwa kuiba ng'ombe kwenye zizi moja la mzee mmoja hivi, alikuwa na ng'ombe wengi sana. Tukaiba. Kuiba kama kawaida yangu, ikabidi niwapeleke kule, kafanyiwe dawa, kaja tukauza kipato, nikapeleka sadaka.
Mm. Mm.
Ikawa sasa itabidi sasa nizoee tena yani sasa.
Mm.
Hivyo hivyo tunaenda tunaiba. Siku tukaenda kuiba mifuko ya simenti.
Mm.
Ile mifuko ya simenti ilikuwa imeshushwa kwa ajili ya watu ambao wanatakiwa wajenge shule. Yaani ilikuwa ni serikali imeleta mifuko ya simenti kwa ajili ya kujenga shule. Kwa hiyo sisi tulivyofika tu pale, hatukuuliza usiku tu, yani tukavamia, tukaiba mifuko yote, tukaiba.
Mm.
Hatukuacha hata mmoja, ilikuwa ni mifuko kama almost 50 hivi. Tukaiba yote.
Lakini mnaiba kiuchawi.
Tunaiba sasa pale, tunaiba kiuchawi. Maana yake tunaweza tukaanza kwa njia, mimi peke yangu ndo nilikuwa natumia njia za kichawi. Maana yake tulikuwa tunaenda tunaiba kwa njia ya kawaida, si ndio? Baada ya kuiba kwa njia ya kawaida, kinachotokea sasa kwenye kukimbia sasa. Kwenye kukimbia ndo mara nyingi hoga nilikuwa natumiaga uchawi. Ila kama kawaida yangu sikusahau ule uchawi ambao wa kuvunja na dole. Kwa sehemu nikikuta kufuli, mimi navunja tu na dole. Umeona?
Ah, ule ulikuwa umebaki nao, si uliniambia umetolewa nani, umetolewa yale mizimu sijui majini haya.
Ule nilikuwa nimebaki nao. Mizimu nilitolewa, lakini ule uchawi ule ile idea ya kuvunja na dole ulikuwa bado upo, kwa sababu ndani yangu kumbuka nimepandikiziwa ilizi moja na nyingine nimemeza. Kuna vitu fulani vikaa kama vinaniendesha, ikawa sio mimi tena ninavyovifanya. Kwa ile idea ambayo nilikuwa nayo ikawa inatumika tena vile vile. Sehemu ambayo ya kukuta ya kuvunja nitavunja.
Mm.
Na sehemu ambayo yani mazingira ni magumu, ambayo kama siku hiyo nakumbuka tulivyoiba mifuko ya simenti. Mfuko wa mwisho kuubeba nilikuwa ni mimi ambao nimeubeba. Nikashtukiwa na mlinzi. Mlinzi ikabidi apige kelele.
Mm.
Mwizi, mwizi, kuita mwizi, mwizi, inabidi sasa mfuko ule ni utupe nikimbie. Kweli nikakimbia, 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 nikaona sasa jopo la watu wengi wananifuata nyuma, wananikimbiza. Nikasema hapa sasa najificha wapi? Kila nikikimbia hivi bado wana mimi. Kila nikikimbia hivi bado wana mimi. Kuna sehemu hiyo kuna kichaka tu kidogo tu cha majani. Nikasema hapa hapa najificha. Kile kichaka ni kujificha sio rahisi. Yaani sio rahisi. Yaani ni majani tu ambayo yalikuwa ni machache, ambayo hata yani huwezi kujificha. Mimi nilichokifanya nikachukua jani moja nikakata, alafu nikalimega na mdomo, alafu nikajitemea chini, alafu nikajificha, nikachuchumaa pale pale. Kweli wale watu wakaja mpaka eneo hadi lile nilipokuwepo pale. Ah, kapotelea wapi hapa? Sasa alikuwa maeneo haya hapa. Hapo kwa yani nimejificha hapo kwa kutumia uchawi sasa hapo.
Au ni mauwezo ambao amekupa babu sasa.
Sasa ni mawezo ambayo amenipa babu.
Yaani unakamata tu lile jani unaling'ata.
Nimejificha hapo. Nakamata jani nang'ata, alafu nalitema chini. Yaani kitu cha kutema chini tu tayari mimi nimepotea lile eneo. Lakini kumbe niko pale pale.
Mm. Na wote wanavyohangaika unawaona.
Watu nawaona wanavyoteseka. Yuko wapi? Yuko wapi hapa? Yuko wapi? Yuko wapi? Ah, uongo bwana, kapoteaje? Ah, ngoja bwana. Wewe wengine twende hivi, twende hivi, twende hivi. Basi wametawanyika na mimi nikainuka nikaondoka zangu. Siku hiyo nikanusurika. Nikapeleka mzigo kwa bosi kama kawaida yangu, maana sasa inabidi tena awe bosi wangu sasa.
Mm.
Nikapeleka, nikautia dawa, nikarudi nikafanya biashara nilivyousukuma, nikaja nikarudisha sadaka.
Sasa huyu mganga mimi naona kuna kitu huyu, labda alikupima akaona wewe kazi unaiweza na roho hiyo unayo, kwa akaona naye afaidike juu yako kwamba Kwamba wewe unavoiba sawa, anakupa dawa, lakini wewe unakuwa kama mfanyakazi wake sasa bila kupenda.
Na hiyo ndo ilikuwa lengo na dhumuni la yule mganga.
Mm. Mm.
Mimi shida yangu nilikuwa nataka nipike dawa, niondoke niende nirudi tena Dar es Salaam kama kawaida kwa wenzangu nikashirikiane nao kuiba.
Mm. Mm.
Lakini sasa yeye kwa jinsi alivyonifanya vile, aliyaona huyu kitu ninachompa mimi ni kikubwa sana. Kwa maana yake anaweza kufaidika. Sasa hapa inabidi nifanyeje? Nimfunge asitoke nje wa mkoa. Maana yake nimtafutie sharti gani? Sharti hili.
Ndio.
Kwa hiyo nikaa basi sina jinsi tena.
Mm.
Basi kazi zetu za wizi zikawa zinaendelea kama kawaida tu. Sasa kwa sababu tena ilibidi sasa nitafute watu kwa ule mkoa, inabidi nitafute watu tena wa kufanya nao kazi. Inaonekana nikaa watu wawili sasa hao.
Wawe mapatna wako kwenye kazi sasa.
Nikawa ndo partner wangu ambao nafanya nao kazi.
Mm.
Basi tukawa tunafanya kazi za wizi kama kawaida nini, tunaendelea.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Ni matumaini yangu uko poa kabisa na unaendelea vizuri popote pale ulipo duniani, iwe Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani, Uingereza, wapi, na unafuatilia mikasa. Basi ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza na wewe kuhusiana na swala la kuweza kusapoti program, kuweza kusapoti kipindi, kwa sababu zipo changamoto nyingi ambazo tunazipitia, lakini kwa sababu zipo nje ya uwezo wetu tunaamua kuzifikisha kwako mdau ambaye kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukijifunza kila siku kupitia hiki kipindi, umekuwa ukielimika na kujifunza vitu vingi sana ambavyo ulikuwa hauvifahamu. Watu wameweza kukomboka kiimani, pia wameweza kukomboka ki vitu vingi pia ambapo wanakuwa wanavisikiliza kupitia hii program. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo tunazipitia ikiwemo swala zima la usafiri, swala zima la sehemu za kufikia huko ambako tunasafiri kila siku mikoani. Kwa hiyo sisi kama sisi nguvu yetu imekuwa ni ndogo, hivyo tukaona ni bora tuwarudie nyie wadau muweze kuonyesha support kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo tunafahamu programu hii tunaiendesha sisi wenyewe bila ya kuwepo na mdhamini yoyote wala sponsorship yoyote. Kwa hiyo natumaini kupitia wewe unaweza ukanyoosha mkono wako kwa chochote kile ulichokuwa nacho kuweza kusupport program, na iko namba ya media maalum kabisa kwa ajili ya media ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kufanya huo utaratibu. Kuanzia sasa unaruhusiwa kufanya hivyo kupitia hizo namba hapo ili kuweza kusupport program, vipindi vizidi kuja vingi zaidi kila siku, kila kukicha, vikufikie kwa wakati na kuepukana na changamoto kama hizo za kudelay kwa kipindi, vifaa, usafiri. Sometimes stories zinatoka mbali sana, watu wanatoka mbali sana na wengine hawafanyi story bure pia. Kwa hiyo na huko pia tunakwenda sio makazi yetu, kwa hiyo tunalala kwenye lodge na nini kwa ajili ya kuhakikisha story zinapatikana. Kwa hiyo budget ni kubwa lakini nguvu ni ndogo. Kwa hiyo tunaomba support yako mdau wa mikasa kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, na natumaini kuna vingi tumekusaidia, lakini na wewe pia unatakiwa utusaidie kwa chochote ulichokuwa nacho popote pale ulipo. Namba ni hiyo moja tu hapo ambayo inatumika kwa ajili ya kucollect ama kukusanya hizo support zenu wadau. Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Asante sana.